Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri. Maada Mheshimiwa Waziri ameeleza kwamba maelekezo ambayo serikali kuu inatoa kwa serikali za mitaa yanasimamiwa ama yanasimamia msingi wa nia njema. Na kwa sababu tunakubaliana katika utawala wa nchi, nia njema haiwezi kazidi utaratibu uliowekwa kwa sheria, kanuni na taratibu za kiutawala. Na kwa sababu kumekuwepo na tatizo kubwa sana la mwingiliano wa maelekezo hususan kwenye zile halmashauri za wilaya ama manispaa ambazo zinaongozwa na vyama tofauti na Chama cha Mapinduzi. Je, ili kuweka utawala wa sheria unaoheshimu mifumo yetu ya kiutawala iliyowekwa na sheria, waziri aoni kwamba ni muhimu na busara sana serikali ikatoa tamko katika bunge hili kwamba viongozi katika ngazi ya wilaya, kwa maana ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, waache kuingilia majukumu ya halmashauri za wilaya na manispaa ili kuruhusu maamuzi ya vikao vya madiwani na wengine kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu za sheria?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbowe kama ifuatavyo. Kwanza naomba tuweke kumbukumbu sawa sawa. Lengo letu ni kwamba serikali za mitaa zimewekwa kwa mujibu wa katiba ibara 145 na utekelezaji wake unaelezewa katika ibara 146. Kwa hiyo maana ni chombo halali ambacho kiko kwa mujibu wa sheria. Na nimesema pale awali kwamba maelekezo hasa kutoka serikali kuu maana yake kikubwa zaidi yana nia njema kama Mheshimiwa Mbowe ulivyorejea hapa. Lakini wanasema jinsi gani kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasiingilie maamuzi. Kinachofanyika ni kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya sio kwamba wanaingilia. Wanachokifanya ni nini? Kinachotakiwa hasa cha msingi ni kwamba kuona kama utaratibu unakiukwa pale mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ana haki ya kuweza kuliingilia hilo jambo lisiharibike kwa ajili ya maslahi ya umma. Lakini mimi nina imani haiwezekani kikao halali cha baraza ya madiwani kimefanya ambao hakuna utaratibu wote uliokiukwa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya atakuwa ameingilia. Lakini kama kuna jambo linaenda kinyume na mkuu wa mkoa yupo naye anaona jambo linaharibika kwa makusudi mbele yake, ni lazima aingilie hapo ili mradi kuweka mambo sawa sawa. Kwa sababu mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku ni kwamba watu wanatarajia kwamba serikali iliyowekwa kwa mujibu wa sheria basi itatimiza majukumu yake kama wananchi walivyoipa ridhaa kwamba itawaongoza katika kipindi hicho. Mambo yanahitaji yaweze kufikiwa na yaweze kupangiwa kwamba kwa sababu sasa hivi Tanzania tunaongozwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Lengo kubwa ni kwamba kuangalia kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya haharibu utaratibu wa baraza la madiwani, lakini anahakikisha kwamba utekelezaji wa ilani unakamilika kama ilivyokusudiwa na wananchi waliochagua serikali hiyo.
Asante sana.